Na mtazamaji wa Global TV, naitwa Kelvin Nyorobi. Leo ni siku nzuri sana, nimeweza kukutana na mtu aliyehukumiwa na wajumbe. Wajumbe waliweza kutoa hukumu zao wakati amejitokeza kwenye jimbo ambalo atatuambia, na wakati anafanya harakati zake za kutaka kuingia mjengoni Dodoma, wajumbe wakatenda ya kwao. Habari ya kwako?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Bila shaka mtazamaji anatamani kukufahamu, naitwa nani?
Mimi naitwa Tullah Tweve. Nilikuwa ni mgombea kupitia jimbo la Mafinga mjini.
Okay. Na nini ambacho unaweza ukatuambia pengine hasa kuhusiana na mchakato mzima ambao umefanyika kumtafuta mtu atakayewakilisha jimbo lenu kuwa mbunge wa eneo hilo kwenda Dodoma kwa ajili ya kuwawakilisha? Mchakato ulivyofanyika na namna ilivyokuwa mpaka akapatikana, unaweza ukauzungumzia kwa mfumo gani pengine?
Ya, naweza nikazungumzia hilo kwa sababu mchakato ulikuwa ni mchakato bora na mchakato mzuri kama utaratibu wa chama chetu cha Mapinduzi ambavyo kimekuwa kikifanya siku zote. Kwa hiyo tulienda hatua kwa hatua, tulichukua fomu na vile vile tukaenda kujinadi kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini baada ya hapo zoezi la uchaguzi likaweza kufanyika na mshindi aliyopatikana amepatikana, lakini bado taratibu zinaendelea za vyama wilayani, mkoani hadi taifani, na hatimaye jina litarudi ambalo linastahili.
Okay. Wamepitishwa watatu kwenye kila jimbo kwa ajili ya kwenda kwenye mchakato wa hatua ya juu zaidi. Lakini pia kumekuwa na malalamiko mengi ambayo walioshiriki hasa kutaka kupata nafasi hiyo wamekuwa wakilalamikia hasa na wakiwalalamikia wajumbe. Unahisi kuna nini ambacho kilipelekea mpaka imekuwa hivyo?
Kwanza ndugu mtangazaji, sio kwamba walipitishwa watatu katika mchakato, labda niweze nikasema jimboni watu wote kuanzia mgombea wa kwanza hadi wa mwisho aliyegombea, wote majina yanaenda taifani. Unajaribu kuona kwamba Chama cha Mapinduzi kinafanya kitu cha kipekee katika mchakato wake, lakini si kwamba watu watatu, majina yote, jina la kwanza hadi la mwisho lililojitokeza katika mchakato wa uchaguzi linapita hatua kwa hatua.
Okay. Na unaweza ukatuambia kwa nini vijana wengi sana kwa awamu hii wamejitokeza, na wengi wamejitokeza hasa katika kuwania kugombea nafasi ya ubunge, tofauti kabisa na miaka ya nyuma?
Naweza nikazungumzia hilo kwa sababu mimi mwenyewe ninayeongea hapa tayari mimi ni kijana. Naweza nikawa nawakilisha pia vijana wale wote ambao walijitokeza, lakini walijitokeza kwa sababu ya serikali ambayo inasikiliza changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba jamii, lakini wakati huo huo vijana ni watu ambao wameguswa kwa kiasi kikubwa katika matatizo mbalimbali ambao wanakumbana nao. Vijana, tunapowazungumzia vijana ni wasomi wa vyuo vikuu ambao hao wanapitia hatua ya kupewa mikopo kwa mfano. Umeona? Vijana kama hao sasa hivi serikali ya sasa imejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na huko nyuma ilivyokuwa. Wanafunzi wengi wamepata mikopo kwa kiasi kikubwa. Umeona? Lakini sasa vijana hawa wanaopata mikopo, je, wanarudisha mapenzi gani katika serikali yao hii? Ina maana inabidi wasimame imara na kuweza kwenda kuitetea serikali ya Chama cha Mapinduzi na kuweza kueleza mazuri waliofanyiwa kwa vitendo na kuweza kuwakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Watu wengi wamewapa mtazamo hasi sana wajumbe na wanawalaumu sana wajumbe. Unadhani kwa nini?
Kwa upande wangu mimi siwezi nikawalaumu sana wajumbe. Yaani naweza nikawa niko tofauti na watu wengine. Wajumbe lazima waangalie wenyewe kwa mtazamo wao na mambo yao wanavyoona jinsi inavyoonekana katika maisha yao wanaoishi ya kila siku, na siku zote kula ni siri. Kwa hiyo wajumbe wanaweza kawa wamefanya hivyo kwa haki yao, kwa wakati huo wameona hivyo inafaa kuwa hivyo, lakini pia wakati mwingine wanaweza kaona kwa namna tofauti. Kwa hiyo mjumbe asilaumiwe sana, yaani sio kwamba ni lawama kupita kiasi kuhusiana na mjumbe.
Tullah, nakujua we kama mwimbaji, ilikuwaje kwenye masuala ya harakati za kisiasa?
Mimi ni mwimbaji pia katika harakati za kisiasa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mimi ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za kizalendo. Nasema hivyo kwa mantiki ipi harakati za kisiasa? Sasa kama wewe mtu unaitangaza Injili ya Bwana na unaona kabisa matendo mazuri yanayofanyika ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, je, nibaki nje? Hiyo Injili nitaitangaza vipi? Ina maana nitakaposimama sasa nikawawakilisha wananchi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niliona kwamba kwangu itafaa ili nikaweza kuwakilisha wale wasanii wengine ambao wanaweza kufanya mambo mazuri katika jamii na yakaenda katika njia inayopasa. Kwa hiyo kuona kwamba mimi kuimba kwangu nyimbo za Injili na kuimba kwangu nyimbo za kizalendo kwamba iwe kipingamizi cha ile hali nilionayo na ule moyo ambao niliona kwamba ninaweza nikasimama na kuwakilisha wananchi katika huyu rais wetu ambaye amekuwa wa mfano, niseme barani Afrika na kote ulimwenguni na nchini Tanzania hajawahi kutokea. Kwa hiyo sasa kulingana na yale matendo yake, upendo wake, anavyotupenda sisi waimbaji wa nyimbo za Injili, anavyotupenda sisi vijana, anavyotupenda sisi kina mama, anavyotupenda wananchi wote kwa ujumla, wanyonge na wasio wanyonge. Jamani, niliona ni nafasi nzuri na sahihi ya kwenda kujitokeza na kuweza kutangaza nia.
Wewe ukiwa kama mwanamke, nini hasa kimekusukuma? Maana nakumbuka wakati makamu wa rais anazungumza na Umoja wa Wanawake Dodoma, alitoa shutuma sana kwa wanawake kwamba hawajitokezi kwenye kuwania nafasi mbalimbali. Wewe nini kimekusukuma na kipi unahisi wewe unatosha kwenye kukifanya?
Mimi binafsi na katika swala hilo ulilozungumza la wanawake, kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa ile nafasi alionayo na pia yale anayoyafanya ya kuweza kuwasilisha katika jamii, kama hivyo alivyoona umuhimu wa mwanamke kujitokeza katika swala zima la mchakato wa uchaguzi. Mheshimiwa Makamu wa Rais alisimama na kueleza huo umuhimu, lakini mimi binafsi pia niliona kwamba ninafaa, na isitoshe kusema kwamba ndugu mtangazaji, nilikuwa mgombea pekee wa kike niliyojitokeza katika jimbo lile. Katika wanachama waliojitokeza 19 nilikuwa ni mgombea pekee wa kike. Lakini chama chetu cha Mapinduzi kina utaratibu wake. Kuna wabunge wanaogombea kupitia vijana, wapo waliojitokeza wanawake, kuna wabunge waliojitokeza kupitia umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi walijitokeza kwa nafasi yao. Lakini mimi binafsi kama mwanamke niliona kwamba ninaweza kujitokeza katika jimbo lile ambalo niliweza kugombea kwa sababu moja, mimi ni mwanamke ambaye naweza nikawawakilisha wakina mama. Mimi ni mwanamke ambaye nina watoto, nina familia, ninazijua changamoto ambazo wanakumbana nazo wanawake wenye familia. Lakini wakati huo huo mimi ninawakilisha mabinti ambao ni watoto wa jimbo ambalo nililokuwa nimeenda kugombea. Ina maana kwamba ningeweza kuwawakilisha watoto wa jimbo lile, ningeweza kuwawakilisha wanawake wa jimbo ile, lakini wakati huo huo mimi kama mtoto ambaye nimezaliwa nina wazazi wangu. Unaona, bado kuna changamoto ambazo wazee wanakumbana nazo, lakini niseme mamangu apumzike kwa amani, lakini pia babangu ni mgane, tayari kuna wagane ambao wanatakiwa watetewe. Wakati huo huo kuna wagane, lakini vile vile kuna watu ambao hawana waume zao katika jimbo langu, lakini nao kuna changamoto mbalimbali ambazo wanafanya nini, wanakumbana nazo, ambazo zote hizo zinatokana na nini? Yaani mimi ambaye nimejitokeza kama mimi mwanamke ikaonekana kwamba ninaweza, lakini mimi bado ni mwanamke ambaye pia ni msomi. Unaona? Je, usomi wangu mimi utaisaidia nini jamii? Nitawasaidia nini wale ambao hawajaenda shule kupitia kusoma kwangu mimi? Na je, kupitia mimi kusoma kwangu kuna changamoto, kuna watu wengine bado hawana ajira, lakini serikali yetu imejitahidi kwa kiasi kikubwa, tayari kuna ajira ambazo zimeshafanyika, lakini hakuna siku zote ni ndugu mtangazaji, katika maisha hata katika familia, usipokuwa una mpangilio wa maisha, Kubana matumizi, labda niseme kwa sababu rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa mmoja wa viongozi ambao wanaamini katika kubana matumizi. Hata mimi kama mwanamke, kama mama, ninavyoishi nyumbani kwangu, ili mambo yaende inatakiwa nibane matumizi, ndipo maendeleo yatakapofanya nini? Yatakapofanyika. Lakini ninatakiwa niwe na vipaumbele. Lakini mimi nampongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa hii hali ya kubana matumizi. Amekuwa akifanya hatua kwa hatua. Ukiangalia swala la miundombinu, haya, uje katika swala la barabara. Barabara zimekuwa katika kiwango cha juu sana. Toka ameanza Rais Dr. John Pombe Magufuli, kabla wakati amekuwa mbunge, akaja akawa waziri, akaja akawa rais. Katika kipindi kile chote amekuwa mwaminifu na amefanya kazi kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo amefika hata hii hatua ya kuwa rais, unakuta kwamba barabara zimekuwa safi, miundombinu. Unakuja sekta ya afya imekuwa vizuri kabisa, yani kiwango kile ambacho kina mvuto. Sekta ya elimu tayari wanafunzi wanasoma bure. Sekta ya maji katika jamii unakuta maji yanaenda vizuri. Lakini unakuja wakati unabaki unawashangaa watu wanaoinuka na kusema kwamba hakuna kitu kilichofanyika katika serikali hii ya awamu ya tano. Hakika wanaikosea, kwanza wanamkosea Mungu, pia wanajikosea nafsi zao, kwa sababu vitu vinaonekana. Mtu anapita kwenye barabara ambayo mchakato umefanyika na Rais Dr. John Pombe Magufuli, alafu wakati huo huo anasema hakuna kilichofanyika. Anakunywa maji, anatumia kwenye vyakula. Wakati huo huo ana ndugu, jamaa na marafiki wanatibiwa kwenye vituo vya afya ambavyo hivyo vyote vimeshughulikiwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ndugu mtangazaji, unaona hapo unakuja kuona kwamba hivi watu wanakuwa kweli wanafikiria, yani inabidi kwanza kufanya uchunguzi zaidi na watu ambao wanakuwa wakizungumza kwamba hamna kilichofanyika na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Inaumiza na inasikitisha sana, ndugu mtangazaji.
Okay. Hoja zako hizi ni nzuri sana. Na je, ulipata nafasi ya kuweza kuzieleza mbele ya wajumbe hizi hoja?
Hoja nilipata nafasi ya kuweza kueleza na kwamba nilio, lakini sasa wajumbe waliona, unajua kila kitu na wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Umeona eh? Kwa hiyo sasa huu ni wakati, lakini taratibu zipo zitakavyofuatwa. Utafika wakati, mimi bado ni kijana.
Okay.
Umeona?
Ulifeli wapi? Wapi ulifeli?
Mimi sioni kwamba labda nilifeli wapi, lakini kwangu binafsi labda nilienda tofauti sana na wagombea wengine jinsi walivyozoea kufanya katika taratibu za uchaguzi. Mimi nilienda nikachukua fomu yangu, ni baada ya kuchukua fomu yangu nikaenda kwenye kinyang'anyiro, yani mimi nilionana na wapiga kura pale jukwaani. Unaona? Na pia ilikuwa haieleweki, yani hata watu hawakujua. Kwa mfano kama kuna mtu anagombea anaitwa Tullah Tweve. Kiukweli kabisa mimi nilifanya tofauti na watu wengine, lakini nikaenda pale nikajieleza. Siwezi nikaelewa labda kwamba hilo labda wajumbe wakaona kwamba labda huyu mtu kwa nini hata hakuja kuzungumza na sisi, lakini mimi niliona haina maana nianze kupita nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba naomba kula, wakati najua uwezo ninao. Nikaona mahali pale ambako wamekusanyika wote ni mahali sahihi ambapo naweza nikaenda nikaomba kura na nikajinadi na nikaweza kueleweka. Lakini kama wajumbe waliweza kuamua hivyo, siwezi kuzuia. Umeona? Siwezi kuzuia, lakini hatua kwa hatua, hatua kwa hatua zinazofanyika. Na sisi utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, mgombea anayepita sisi tuko pamoja naye, tunamuunga mkono, tutapambana naye kwa hali ya upendo kabisa yani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.